Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Hatimaye shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kupitia bodi yake inayosimamia ligi kuu Tanzania bara na ile kamati ya saa 72 ambayo inakaa kupitia mwenendo wa matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza katika mechi mbalimbali za ligi kuu Tanzania bara, basi kwa upande mwingine wameweza kufunguka kuhusiana na mchezo ambao Simba walikutana na Yanga Sports Club, na mchezo huu uliweza kuibua hisia za mashabiki wengi, hususan mwamuzi Ramadhani Kayoko ndiye ambaye alikuwa akishutumiwa kuchezesha mchezo huo vibaya. Sasa kupitia TFF siku ya leo wameweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari, ambapo taarifa hii inasema hivi: Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Oktoba 29 mwaka 2024 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi kuu ya NBC mechi namba 53, Young Africans 4 Pamba Jiji FC 0. Wanasemaje? Wanasema hivi: klabu ya Yanga mkoani Dar es Salaam imepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kufika kwenye uwanja wa Azam Complex Oktoba 3 mwaka 2024 kuelekea mchezo wa tajwa hapo juu. Yanga walifika uwanjani saa 11:10 jioni badala saa 11 kamili jioni kwa mujibu wa kanuni 17 kifungu cha 15 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 kifungu cha 62 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Huo ni mchezo namba 53. Sasa mechi namba 64, mechi ambayo ilikutana kati ya klabu ya soka ya Simba dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao Young Africans walishinda bao 1-0. Basi mechi ilikuwa na matukio mengi mengi. Sasa wanaanzaje kusema? Wanasema hivi: klabu ya Young Africans ya mkoani Dar es Salaam imepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kufika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Oktoba 19 mwaka 2024 kuelekea mchezo wa taji hapo juu. Yanga walifika uwanjani saa 9:45 alasiri badala ya saa 9:30 alasiri kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu cha 15 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 kifungu cha 62 ya ligi kuhusu taratibu za mchezo. Kifungu cha pili kinasemaje? Kinasema hivi: klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 10 kwa kosa la kupitia mlango usio rasmi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mchezo wa taja hapo juu kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 kifungu cha 21 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 kifungu cha 62 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Kwa hiyo tunaona Yanga mpaka hapa wameshatozwa milioni 10 kwa kosa la kupitia mlango ambao haukuwa rasmi katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Lakini kifungu cha tatu kinasemaje hivi? Klabu ya Yanga imetozwa shilingi milioni 1 kwa kosa la kukataa kutumia chumba rasmi cha kuvalia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mchezo tajwa hapo juu kinyume na matakwa ya kanuni kifungu cha 17 sheria 20 ya ligi kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 kifungu cha 62 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Kwa hiyo tunaona Yanga Sports Club vile vile wametozwa tena shilingi milioni 1 kwa kosa la kukataa kutumia chumba rasmi cha kuvalia nguo. Kwa hiyo inafika milioni 11. Barua ikaendelea kusema hivi, kifungu cha 4, klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuwakilishwa na kocha mkuu pekee kwenye mkutano wa habari kuelekea kwenye mchezo wa tajwa hapo juu kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 kifungu cha 58 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo inayotaka ambatane na naoza ama mchezaji mwenye ushawishi kikosini. Kwa hiyo tunaona kupitia tena klabu ya soka Yanga wameweza kutozwa faini ya shilingi milioni 1 nyingine kwa kosa la kocha mkuu pekee kwenda katika kuzungumzia ile press conference mchezo hapo, basi alienda yeye mwenyewe akwenda na naoza ama mchezaji mwenye ushawishi. Kwa hiyo tunaona hiyo inafikia milioni 12 ambao Yanga wameweza kutozwa katika mchezo wa Kariakoo Derby. Lakini barua kifungu cha 5 kikamalizia na kusema hivi: mashauri yanayohusisha waamuzi katika mchezo tajwa hapo juu yamepelekwa kwenye kamati ya waamuzi ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa ajili ya kujadili na kutoa ushauri wa kitaalam kabla ya kufanyiwa maamuzi. Kwa hiyo tunaona wale ambao walikuwa wakisubiria kuipata hukumu ya mwamuzi Ramadhani Kayoko, sasa fahamu ni kwamba wale waamuzi ambao walichezesha mchezo ule wamepelekwa kwenye kamati ya waamuzi ya TFF. Kwa hiyo kwa upande mwingine kamati hiyo moja kwa moja itakwenda kutoa hukumu kwa marefari wale ambao waliweza kuchezesha, hususan Ramadhani Kayoko akijadiliwa zaidi kuinyima klabu ya soka Simba penati mbili na kuto kutafsiri matukio mengine. Kwa mfano, kuna tukio la mchezaji anaofahamika kwa jina la Abdulrazak Hamza kumchezea rafu mchezaji Prince Dube, ingestahili kuwa red card. Kwa hiyo waamuzi hao wamepelekwa kwenye kamati ya waamuzi kwa ajili ya kwenda kudiscuss je, makosa yalikuwaje, kisha mara baada hapo TFF ndipo ambapo watakwenda kutoa hukumu ya waamuzi hao. Lakini hiyo ndiyo kilichojiri kwenye mchezo wa Kariakoo Derby kati ya Simba dhidi ya Yanga Sports Club. Lakini mechi namba 76 Coastal dhidi ya Yanga, mchezo ambao Yanga walishinda bao 1-0 pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha, nao pia ulikuwa na kasoro, ambapo barua inasemaje? Inasema hivi: meneja wa klabu ya Yanga mkoani Dar es Salaam Walter Harrison amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kushurutisha waamuzi wa mchezo tajwa hapo juu kufanya maamuzi kwa mujibu wa maoni yake, akitumia kompyuta yake ndogo kuwaonyesha marudio ya picha, jongeo, video ya matukio mbalimbali ya mchezo huo kama ushahidi wa yale aliyokuwa akilalamikia. Vitendo hivyo vinavyoweza kushawishi shari au vurugu uwanjani ni makosa kwa mujibu wa kanuni ya 45 kifungu cha pili nukta 2 ya ligi kuu. Mashauri yanayohusisha waamuzi katika mchezo tajwa hapo juu yamepelekwa kwenye kamati ya waamuzi ya shirikisho la mpira wa miguu TFF kwa ajili ya kujadiliwa, kutoa ushauri wa kitaalam kabla ya kufanyiwa maamuzi. Kwa hiyo tunaona vile vile waamuzi ambao walichezesha mechi kati ya Yanga dhidi ya Coastal nao pia shauri lao ama waamuzi hao nao pia wamepelekwa katika kamati ya waamuzi kwa ajili ya kwenda kudiskasi mchezo huu. Kwa hiyo tunaona Yanga Sports Club mpaka sasa wameweza kutozwa faini ya milioni 13, lakini mechi ya Simba wametozwa faini milioni 12. Kwa hiyo ndicho kilichojiri kutoka kwa kamati inayosimamia mpira wa miguu. Wameweza kukaa na kupitia mwenendo wa yale matukio tata ambayo yalijitokeza katika mechi mbalimbali, hususan mechi ya Simba na Yanga Sports Club. Watu wengi walikuwa wakitarajia kuona waamuzi Ramadhani Kayoko na wale wengine ambao walichezesha wangepewa hukumu gani. Basi ndio hivyo, kwa sasa wamepelekwa katika kamati ya waamuzi kwa ajili ya kuweza kudiskasiwa ama kujadiliwa kabla ya kuhukumiwa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kupitia bodi yake. Nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho walikuja nacho TFF? Unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kushare nasi maoni yako, na kama ndiyo mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe ili wa kwanza kupokea taarifa na matukio exclusive kama haya ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo.